Serikali imesaini mkataba wa kulinda eneo la mapitio ya wanyamapori shoroba la Kwakuchinja ambalo lipo katikati ya hifadhi ya taifa ya Tarangire na hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara ili kuzuia uvamizi wa eneo hilo na kupunguza migogoro baina ya wanyamapori na binadamu. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kusainiwa mkataba huo baina ya Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia idara ya wanyamapori na taasisi ya Chemchem Safari, katibu tawala msaidizi mkoa wa Manyara, uchumi na uzalishaji, Faraja Ngerageza amesema ushoroba huo utatunzwa kutokana na umuhimu wake. Naye afisa wa wanyamapori mkoa wa Manyara Bwana Felix Mwesenga amesema ni kilomita 137 ambalo ni shoroba Kwakuchinja na tayari limekwisha kubainishwa.
Hii korido ya wanyamapori ya Kwakuchinja ambako kwa sehemu iko katika mkoa wetu wa Manyara ni eneo muhimu sana kwa utalii, lakini pia ni eneo la fursa za kiuchumi kwa wananchi, hasa vijiji vinne vinavyozunguka eneo la Kwakuchinja kwa upande wetu wa Manyara. Juhudi za kuhifadhi korido hii ni muhimu kwa sababu moja ni katika kutekeleza sera na sheria za nchi katika kuhifadhi maeneo haya ya wanyamapori, lakini pia ni muhimu kwa sababu linatoa fursa nyingi za kiuchumi kwa wananchi wa vijiji hivi vinne vinavyozunguka eneo la Kwakuchinja. Kwa maana hiyo wananchi wanapata faida nyingine zaidi nje ya shughuli za kilimo, lakini wanaweza kufaidika na shughuli zinazoendana na utalii. Wanapata maeneo ya kuwekeza katika hoteli za kitalii na masuala mbalimbali, biashara ndogo ndogo kwa wanavijiji wanaozunguka eneo la Kwakuchinja. Kwa hiyo sisi kama mkoa tuna matumaini makubwa kwamba uhifadhi wa korido hii ya Kwakuchinja kwa kweli utasisimua uchumi wa vijiji hivi vinne vinavyozunguka eneo la Kwakuchinja, kwa maana ya kusaidia kipato cha vijiji, lakini kipato cha mtu mmoja mmoja kutokana na shughuli za hasa za kiutalii zinazotokana na uwepo wa eneo la Kwakuchinja.
Awali akizungumza wakati wa kusainiwa mkataba huo, mkurugenzi msaidizi wa idara ya wanyamapori Eligi Kimario amesema mkataba huo umesainiwa wakati mwafaka ili kupunguza migogoro baina ya wanyamapori na binadamu katika eneo hilo.
Na bahati nzuri sana sasa tuna wadau pia ambao wamejitokeza na tayari wamesha saini hati ya makubaliano ya kuwezesha shughuli hii ya uhifadhi. Hawa ni taasisi isiyo ya kiserikali ya Chemchem Association. Tayari wamesaini hati ya makubaliano na Wizara ya Maliasili na Utalii na wako tayari kwa utekelezaji. Nafikiri last week wamesaini, wako tayari kwa utekelezaji kwa maana ya kuwezesha financially, lakini pia kuwezesha baadhi ya shughuli ambazo zinahusiana na uhifadhi wa eneo. Sisi tunasema hawa wadau kwetu ndio muhimu sana, kwa sababu kwenye uhifadhi wa ushoroba kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi. Kuna kitu tunaita opportunity cost, kwamba hawa wananchi wanaenda kuhifadhi haya maeneo ambayo wamekuwa wakiyatumia kwa shughuli za kilimo. Japokuwa ukiwasikiliza wao wenyewe wanasema shughuli za kilimo haziwalipi sana kutokana na uharibifu wa wanyamapori kwenye mazao. Kwa hiyo haziwalipi sana, wanatamani wangeopti kufanya shughuli nyingine tofauti na kilimo. Sasa sisi ndo tunaenda na hiyo option nyingine ya uhifadhi, kwa maana ya wakiutunza huu ushoroba kwa Kwakuchinja utawawezesha kufanya shughuli nyingine ambazo ni rafiki na hifadhi ya mazingira, lakini zinawaingizia income.
Kwa upande wake, katibu wa taasisi ya Chemchem Safari Charles Sylvester amesema katika mkataba huo wanatarajia kushirikiana na serikali kulinda na kuhifadhi shoroba ya Kwakuchinja, huku mkataba huo ukiwa miaka 5 na unaweza kuendelezwa na utasaidia sana uhifadhi wa eneo hilo muhimu kwa sekta ya utalii.
Tumekutana hapa na wadau kusaini mkataba kati ya Chemchem Association na Wizara ya Maliasili na Utalii. Mkataba huu ni kwa ajili ya uhifadhi wa maeneo hususan ushoroba wa Kwakuchinja, na ni mkataba umekuja kwa wakati mwafaka kwa sababu tunakabiliwa na changamoto za wanyamapori wakali na waharibifu hususani tembo, na migogoro hii inachangiwa hasa kwa kukosa maeneo ambayo wanyama hawa wanapohama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine wanaweza kupita. Tunajikuta kwamba maeneo hayo yameingiliwa na yamekuwa na makazi ya watu, kwa hiyo na wanyama wanapopita maeneo hayo wanafanya migongano. Kwa hiyo mkataba huu unajikita zaidi kwenye kuhakikisha maeneo hayo yanahifadhiwa ipasavyo, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo Watumishi wa taasisi za uhifadhi kupata uwezo wa kuhifadhi maeneo hayo.
Katibu wa taasisi ya Chemchem Safari Charles Sylvester amesema katika mkataba huo wanatarajia kushirikiana na serikali kulinda na kuhifadhi shoroba ya Kwakuchinja, huku mkataba huo ukiwa ni miaka 5 na unaweza kuendelezwa na utasaidia sana uhifadhi wa eneo hilo muhimu kwa sekta ya utalii.
Leo hii tumefanya hitimisho la kusaini, ilikuwa ni zoezi la kusaini kwa ajili ya kuweza kuanzisha utekelezaji wa mkataba. Lengo kuu la mkataba ni kuweza kusaidia, ni mkataba wa ushirikiano katika swala zima la uhifadhi wa wanyamapori hasa hasa kwenye Tarangire na Manyara ecosystem, ili tuweze kuhakikisha kwamba ushoroba wa Kwakuchinja uko salama na umehifadhiwa katika matakwa yote ya kisheria. Mkataba huu utadumu kwa zaidi ya miaka 5, na endapo kama kutakuwa na ushirikiano wetu utakuwa mzuri, tunaweza kurenew na kuweza kuendelea nao zaidi.
Viongozi mbalimbali wameshiriki katika utiaji wa saini mkataba huo mjini Babati mkoani Manyara, wakiwemo viongozi wa Burunge WMA na viongozi wa taasisi za uhifadhi.